Haya ndugu zangu, Somo Kidawa nimerudi tena. Mambo ni moto, mambo ni fire. Ehe. Nimerudi tuelimishane, tufundishane, tukumbushane mambo mbalimbali. Sasa siku ya leo nina mada nzuri kabisa. Leo nakuja na mada ya kawa kina.
Hello? Jamani, si nilikwambia nitakutafuta, wewe vipi? Niko busy nitakutafuta. Ah.
Kwa hiyo uko bize.
Yeah, niko busy. Unajua sasa hivi watu tuko busy tunatafuta hela. Mtu anataka mapenzi kila muda, tuonane, sijui nimekumisi, sijui nini. Sasa mambo gani haya?
Hivi una akili kweli wewe? Huyo mpenzi wako unampenda wewe kweli?
Ah, somo bana.
Au danga hilo?
Hamna mpenzi wangu lakini ndo niko busy.
Wewe huyo sio mpenzi wako. Na kama ni mpenzi wako basi humpendi.
Kwa nini unasema hivyo?
Humpendi?
Kwa nini?
Ehe. Huwezi kuwa bize kwa mpenzi wako hasa unampenda. Umemweka kabisa moyoni, kwenye roho yako. Useme uko bize?
Ya, niko busy mimi natafuta hela bana sasa hivi. Mimi sina muda na mapenzi.
Aha. Sasa nisikilize nikwambie. Wewe kama ndo unasema unatafuta hela, si ndio? Wapo watu ambao wanatafuta mapenzi. Na watambeba yule mzima. Yaani watammeza kama chatu kameza mbwa. Sio unanielewa? Huo ubize unatokana na nini? Mtoto wa kike ina maana sawa uko bize kutafuta nauli, sijui kutafuta hela, kutafuta hela ya kula. Ubize huo unatokaje? Ina maana Jumapili wewe haupo nyumbani? Kama hapo Gladi, nikuulize swali mwanangu.
Ndo asubiri mpaka nikiwa nyumbani Somo.
Hapa ulipo una ubize gani? Nikuulize tu.
Sasa hivi nimechoka na kazi, sijisikii kuongea naye.
Simwambie tu sikutaka, endelea na shughuli zako.
Hivi Somo, hebu ngoja nikuulize. Nataka mwenyewe nikuulize hilo swali leo.
Eh.
Hivi mtu ukiwa yani unataka kumwacha mwanaume, lakini yani kuna vitu fulani unavipata kutoka kwake. Yaani inabidi ufanyeje sasa? Si inabidi uendelee kupretend. Sasa kuna muda ukiendelea kupretend unashindwa kujifanyisha, yani inabidi tu umwambie ukweli.
Ah.
Lakini sometimes unashindwa kumwacha mtu kwa sababu ndo anakuweka mjini.
Kwa hiyo unataka hela zake.
Utafanyaje sasa?
Eh,
Bwana mimi Somo. Kwani yeye kwani anataka nini kwangu? Kila mtu anataka kitu kwa mwenzie.
sambusa ya manyoya, yeye anataka sambusa ya manyoya kwako. Wewe unataka hela zake tu bila hakuna nini. Ndio maana nyinyi Zuchu kakuimbieni. Siendi, anakuumizeni kichwa. Nyinyi anakufundisheni vibaya. Mwanamume kama unampenda muhendo. Kama unampenda mume wako punguza ubize. Sijui unanielewa? Kama unampenda mume wako punguza ubize mwanangu. Mapenzi yapo, tena yapo tangu enzi na enzi. Na kazi hivi nataka nikuulize swali. Mapenzi yako tangu mababu zetu. Hivi hao mababu zetu walikuwa hawafanyi kazi? Hawalimi. Lakini mbona wanaendelea na wake zao, mbona wanaendelea na wanaume zao? Wewe sasa hivi niko bize. Niko bize. Bize ya nyoko. Kwa sababu gani? Eh? Kama umpendi mwambie ndugu yangu mimi sikupendi. La, kama unataka kula hela zake bila hiyo sambusa ya manyoya ndugu yangu hapa. Mimi kwanza ningekuwa namjua huyo. Ningekuwa namjua huyo. Mimi ningemwambia ndugu yangu hakutaki, hakutaki hata kusikia na mme. Ko, achana naye. Ha?
Jamani.
Jamani ya nini sasa? Wewe kama mwanaume umpendi mwambie bwana mimi sina shida naye, endelea na shughuli zako basi na sina shida na hela zako. Afu uone kama atakusumbua.
Kuna shida ninayo kutoka kwake lakini sio mapenzi. Sio mapenzi.
Mtoto wa watu eti na shida kutoka kwake sio mapenzi. Kwa hiyo kupa hela za bure?
Na wengi wetu tupo hivyo, na wengi wetu tupo hivyo.
Babako yule. Mpaka kupe basi mnakosea.
Wengi wetu tupo hivyo.
Tena mjirekebishe kabisa. We mwanaume kama unampenda mpende kutoka moyoni. Unapenda hela zake mpende mpaka yeye mwenyewe. Si umenielewa? Punguzeni ubize mwanangu, mimi nakwambia. Yaani punguzeni ubize kabisa jamani, ninawaambia ukweli. Watoto wangu, vijana wangu wa sasa hivi, sawa, kuna watu mnataka kuwachuna. Mnaitaga mibuzi ile, sijui iko Vingunguti hiyo mibuzi, sijui wa watu, mtoto wa watu unamuita mbuzi. Mtoto wa watu kabisa alozaliwa na mamake vizuri tu, unaenda kumuita mbuzi. Sio mbuzi, ni binadamu. Unataka kumchuna, mchune na vitu vyake umpe, anachokitaka umpe. Tena ujikaze. Kwa sababu wewe unataka vitu vyake na kumpa umpi. Mpe kama vipi, jikaze, angalia pembeni, wa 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 wa, umemaliza, muache, nenda chukua hela yako. Lakini niko busy, punguza ubize mwana.
Unajua Somo shida ni nini? Shida ni kwamba yani sasa hivi tupo kwenye maisha ambayo mwanaume unayemtaka wewe yeye yuko busy. Na sisi wanaotutaka sisi, na sisi tuko busy, yani mwisho wa siku ndo maisha yanavyoenda hivyo.
Ah. Kwa hiyo ndo mvurugano mvurugano hapo sasa.
Sasa unakuta kuna muda mtu yani unakuwa na mtu kwa sababu wewe unayemtaka naye hakutaki. Unafanyaje sasa Somo?
Sasa jilazimishe pale anayekutaka yeye. Wewe kama kule unamwona kule yuko busy. Nenda huyu huyu si yuko busy naye, na jifanye yuko busy naye. Mambo yanaenda kama msondongoma kantilindi mnapo.
Sasa kama simpendi.
Umpendi? Sasa kule yeye hakupendi. Sasa wewe unapendwa huko. Kule upendwi. Unaambiwa hivi ukikosa unachokipenda penda ulichokuwa nacho. Jirekebishe mwanangu. Maisha ndo haya haya. Jikumbatieni, ujibebe, ujibebishe. Hebu mpigie kwanza simu hapo. Mpigie simu mwambie nakuja. Mbanie pua.
Ngoja nimpigie.
Jirekebishe mwanangu. Wewe pakula ulizania pazuri ukaenda kulala na njaa huko utaenda kukonda bure. Bana pua hiyo.
Halo.
Nimeshamaliza nilikuwa nafanya, nakuja.
Mambo si hayo.